Jeshi la polisi likishirikiana na askari wa jeshi la zimamoto na uokoaji mkoa wa Morogoro wamefanikiwa kuwafukuza wananchi waliokuwa wakijaribu kuiba mafuta yaliyomwagika muda mfupi baada ya lori la mafuta lenye nambari za usajili T439 BNS lililokuwa likitokea Dar es Salaam kuelekea Sumbawanga likiwa limesheheni lita 25,000 za mafuta ya petroli na diesel kuacha njia na kupinduka katika eneo la Mangae, wilaya ya Mvomero mkoani Morogoro. Kutoka Mvomero, Morogoro, Frank Mshana anaripoti.
Ni katika eneo hili la ajali ya lori la mafuta, kamishna msaidizi mwandamizi wa jeshi la zimamoto na uokoaji Morogoro Goodluck Zelote akieleza hatua walizochukua kuzuia moto usitokee baada ya lori la mafuta kuacha njia na kuanguka.
Kinachosikitisha ni kwamba wananchi, pamoja na elimu ambayo tunaendelea kuitoa mara kwa mara, ni kwamba wananchi wanaendelea kukimbilia kwenye matukio haya ya mioto ya ama matukio ya ajali za malori ya mafuta, jambo ambalo ni hatari sana. Sisi wote ni mashuhuda kwamba tuliona na tulisikia kuhusu lile tukio la moto wa lori pale Msamvu. Watu wengi walikufa na wengine walijeruhiwa vibaya. Kwa hiyo nitoe wito kwa wananchi wasichukulie kimasiara swala la ajali ya lori la mafuta. Wakiona lori la mafuta waogope na kukimbia kabisa, wakae mbali. Kinachotakiwa wakifanye ni kuhakikisha kwamba wanapiga simu zimamoto kupitia namba ya dharura ya 114.
Wakati huo huo, jitihada za kuzuia wananchi wasisogelee kuiba mafuta kwenye lori hilo, lori lingine la mizigo lenye namba za usajili T856 CTC mali ya kampuni ya Ndumi Transport limewaka moto kwenye matairi ya nyuma na kulazimu jeshi la polisi kuhamishia nguvu katika lori hilo na kuliokoa kabla moto haujasambaa na kusababisha madhara.
Tukiwa katika eneo la tukio kuhakikisha kwamba tunafanya fire cover kwamba moto usitokee katika gari hili lililopata ajali. Kuna gari moja aina ya lori pia lilikuwa limebeba container na linatokea Dar es Salaam kuelekea Kongo. Lilianza kuwaka moto kwenye tairi zake za nyuma, na kwa bahati nzuri, kwa sababu tulikuwa ni tukio lilitokea jirani hapa, tuliweza kudhibiti moto huo mara moja na kuhakikisha kwamba limeendelea na safari mpaka karibia na mji wa jirani hapa ili liweze kufanyiwa matengenezo na kuendelea na safari yake.
Kwa upande wake, dereva wa lori la mizigo lililonusurika kuwaka moto ameeleza tatizo la gari hilo.
Natoka Dar es Salaam naenda DRC Lubumbashi, Kongo. Gari yangu ekseli ya trela katikati imekata loki ya kalipa, mguu ukajamu, baada ya kujamu ukaungua moto. Ila nashukuru Mungu, watu wa fire eneo lililotokea nimekuta fire wameweza kunisaidia.
Nikiripoti kutoka mkoani Morogoro, naitwa Frank Mshana, ITV.